Leo tarehe 20 ya mwezi wa 4 mwaka 2020 asubuhi kabisa kulikuwa na taarifa ya kushtusha, na hii ilikuwa ikimuhusu mbunge wa viti maalum na mchungaji wa kanisa la Mlima wa Moto Askofu Gertrude Rwakatare baada ya kutoka taarifa ya kwamba amefariki dunia. Sasa baada ya kifo chake, Mheshimiwa Rais pamoja na makamu wa rais wameweza kutoa maelezo yao au kuongea kuhusiana na kile ambacho kimetokea. Na kupitia ukurasa wa Twitter wa makamu wa rais Mama Samia Suluhu ameweza kuandika, kwa masikitiko na mshtuko nimepokea taarifa ya kifo cha aliyekuwa askofu na mchungaji wa kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God na mbunge wa viti maalum CCM Mheshimiwa Dr. Gertrude P. Rwakatare kilichotokea leo Aprili 20, 2020. Kwa hiyo Mama Samia yeye ameweza kupokea kwa masikitiko makubwa na mshtuko taarifa ya kifo hiki. Lakini pia Mheshimiwa Rais yeye amesema katika kipindi hiki cha majonzi tumuombee Askofu Rwakatare apumzike mahali pema peponi, na nawasihi waumini wa kanisa la Mlima wa Moto muendelee kuwa wamoja na muendeleze mazuri yote yaliyofanywa na mchungaji Rwakatare wakati wa uhai wake. Huo ulikuwa ni ujumbe wa Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Na mfuatiliaji na mtazamaji wa Habari Kwanza, sisi hatuna mengi sana, lakini ni kumwombea tu kwa Mwenyezi Mungu apumzike mahali pema peponi, amen. Lakini pia tuendelee kuchukua tahadhari kwa sababu bado tunalo janga la corona nchini kwetu. Kwa hiyo tuendelee kuchukua tahadhari kwa kuhakikisha kwamba tunakuwa tunajilinda na ugonjwa huu wa corona. Usisahau kusubscribe kama bado hujasubscribe, lakini kulike, kushare na kucomment.